Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi msikilizaji, leo ninakuletea tiba hatari sana ama dua hatari sana kwa watu wenye majini, kwa watu waliorogwa uchawi na kwa watu waliopata na husuda pamoja na nuksi na mambo mengineyo ambayo yanahusiana na uchawi. Ndugu mpenzi msikilizaji, leo nimeona tusaidiane katika jamii. Kuna matatizo makubwa sana, na matatizo yote hayo ya katika jamii husababishwa na mambo makuu mawili. Yapo yanayotokana na Mungu, kwa sababu Mungu kama kawaida, unapoishi katika ulimwengu kukupatia mitihani ni kawaida, kwa sababu ili apate kukupima, kwa sababu Mwenyezi Mungu sifa yake ametuleta duniani ili tuje kumwabudu, na ameumba uhai na umauti ili apate kutupima, kututihani mimi na wewe, nani atakuwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa ipo mitihani inayopatikana na Mungu kama kawaida, lakini ipo ni mitihani ambayo inasababishwa, ingawa Mungu ndo muudhinishaji wa kila jambo, lakini ipo mitihani inasababishwa na mikono yetu, kwa maana binadamu tuna roho mbaya sana. Sasa katika jamii zetu kuna wachawi, jamii zetu kuna watu wenye vijicho, wenye roho mbaya. Katika jamii zetu kuna watu huwapa nuksi wenzao. Katika jamii zetu kuna watu ambao wanafuga majini na kuwadhuru wengineo. Sasa leo nakuletea dua ambayo ukisoma kwa mpangilio ambao mimi nitakuelekeza, kama unaweza kusoma mwenyewe ama kumtafuta mtu ambaye atakusomea basi utaona mabadiliko katika maradhi yako. Lakini niseme jambo moja tu kwamba hapa nitaelezea baadhi ya maradhi ambayo wengi husumbuliwa nayo, na ukitumia dua hii ambayo naelekea kukufundisha, basi itakusaidia na kukuweka katika hali nzuri. Kwanza nikwambie jambo moja. Tunaanza kuangalia malazi ambayo yanatokana na uchawi. We ndugu mpenzi msikilizaji, unaweza ukawa una matatizo, ukilala usiku unaota unachukuliwa, labda unapelekwa sehemu, unacheza ngoma, unakwenda unakula nyama, ama unahudumia. Wakati mwingine unakuwa wewe hauli, lakini unahudumia. Unaweza ukawa unaota unakimbizwa usiku. Wakati mwingine wanapokukimbiza, wanapotaka kukukamata, unakurupuka, unakuwa umeamka. Lakini ukiachana na hilo, unaweza ukawa wamekukamata na baadaye ukakurupuka, ama ukajikuta unapaa juu. Yote haya ni mazingira ya kichawi ambayo mara nyingi sana hututokea wanadamu. Ama unaweza ukakuta unacheza ngoma, mpo kwenye mti mkubwa na watu wengine sura zao huzielewi. Basi hizi ni dalili za kuwa kwamba wewe wachawi wanakutembelea. Sasa kuna namna ambazo tunaweza tukajiokoa nazo kutokana na hali hizi, na hiyo ndio dua ambayo baada ya maelezo yangu haya nitakuja kukufundisha. Aidha ukiweza kufanya mwenyewe utafanya, ama uwezi utamtafuta mtu ambaye sharti lake huyo mtu awe mtu wa Mungu, asiwe mtu ambaye anafanya uchafu uchafu. Nitakuelewesha vizuri mbele huko tunakokwenda. Basi ukiota ndoto hizi basi ujue wewe unanyemelewa na wachawi, aidha wanakuingiza ama wanakuroga. Na wakati mwingine unaweza ukajiona kila unachokifanya wewe basi hakiwi. Kila unachokifanya unaweza ukapanga jambo lako basi linaharibika, unaweza ukapanga hili linaharibika. Kwa hiyo hizi ni dalili pia za kichawi. Lakini ukiachana hivyo, kuna dalili za majini ya kichawi na dalili za majini wachafu. Wakati mwingine unaweza ukajikuta mtu msichana anafanya mapenzi, anakuta anasikia maumivu makali, mwenzake tu anapomuingilia anasikia maumivu makali na hana sababu yoyote. Amekwenda hospitali, anaambiwa hana tatizo, amekwenda sehemu tofauti tofauti, lakini huko kote hajakuta tatizo la kibiolojia, yani amepimwa kila kitu kiko sawa, lakini anajikuta tu akifanya mapenzi anasikia maumivu, ama hata ile hamu ya tendo la ndoa alipati. Ujue huyu mtu atakuwa na majini ya kichawi ama ana majini mahaba. Kwa hiyo hapa tutakuwa tuna tatizo la kijini ambalo ndilo kubwa ambalo mara nyingi linamsumbua. Sasa hayo ni matatizo ambayo tunakutana nayo kama wanadamu, na mara nyingi matatizo hayo tunapokutana nayo tunakosa ufumbuzi. Haijalishi wewe ni dini gani, unaweza ukakutana nayo haya matatizo. Usiwe Muislamu ama Mkristo ama Muislamu ama mpagani, lakini matatizo hayachagui dini. Sasa haya yote huwa mara nyingi tunakutana nayo na tunashindwa kupata ufumbuzi wa kina. Ukiachana hilo, unaweza ukawa mtu anafanya biashara. Katika kufanya kwake biashara, anakwenda akifungua biashara anakuta biashara haitoki, ama akikaa kidogo mtaji ule unaporomoka. Yaani majambo yanakwenda hovyo hovyo, kila jambo linakuwa baya kwa upande wake. Basi ujue hapo kuna dalili mbaya, aidha ya jini ama ya kichawi. Sasa inategemea na yeye atakavyokueleza, ndipo utakapojua huyu ana jini la kichawi ama amerogwa. Hii ni dalili ya kuwa na nuksi. Lakini pia kuna dalili za vijicho. Unajua ndugu zangu, nijaribu kuambia jambo moja tu. Jicho hili tunaliona ni kawaida, lakini jicho ni hatari sana katika maisha yetu ya kila siku. Yaani jicho linaweza likaua kabisa kabisa, likatoa mtu roho. Jicho linaweza likasababisha ajali ya gari. Jicho linaweza likaondoa ujauzito kwa mtu. Jicho hili hili unaliona wewe, lakini jicho lipi hilo? Hili linaitwa jicho la husuda. Mtu akikutazama jicho, aidha umepata kagari kako, ama umepata ka ujauzito kako, ama umepata ka biashara kako, ama wakati mwingine mpaka nguo nzuri uliyovaa, basi mwenzio akaiona akashtuka na akaitazama kwa jicho la husuda. Kama wewe mwili wako hauna kinga ya husuda, basi lile jicho likikupata, kwa kweli hiyo nguo unaweza hata ukaingia kwenye kisiki ikatatuka, au la ukavuka mfereji ikachanika, ama hilo gari ukaenda ukapata ajali na likaharibika, ama huo ujauzito ukaondoka kabisa. Kwa hizi ni vitu ambavyo tunaishi navyo katika jamii yetu. Sasa hivi tusimsingizie Mungu, wakati mwingine hivi vyote vinatokana na sisi wenyewe tu, roho zetu, kutokana hatuna dini katika mioyo yetu. Sasa basi, mimi nimejaribu kukuelezea hayo matatizo ambayo kwa uchache nimeyachukua na nimekutajia. Utakuta mtu wakati mwingine ana bridi, anakwenda moja kwa moja kama mtoto wa kike, anakwenda moja kwa moja. Wakati mwingine akirudi nyumbani ugomvi na mumewe, wakiwa mbalimbali wanawasiliana vizuri, lakini akiwa karibu ugomvi, matatizo kila kukicha. Ndoa haina raha. Hiyo wakati mwingine inakuwa ni majini ama uchawi uloingizwa humo katika ndoa yenu. Sasa haya yote haya Yanatibika na ukifata utaratibu ambao tumewekewa katika dua. Dua ziko nyingi sana na kuna dua mbalimbali ambazo unaweza ukafanyiwa, ukafanya mwenyewe ama mtu akakufanyia na ukafanikisha, ukakuta tatizo lako limeondoka. Sasa mimi leo nataka tusaidiane, ndugu mpenzi msikilizaji, katika haya yote nimeeleza, huenda hata mojawapo wewe unalo. Wakati mwingine unaweza kukuta mwanamume hana nguvu za kiume, lakini hana sababu yoyote ya kibaiolojia. Ameenda hospitali anaambiwa hana tatizo, lakini akikutana na mke wake nguvu zinapotea kabisa. Sasa wakati mwingine huwa wewe unafanywa kuwa ni mafuta ya wanga. We mwanamume unaota, unafanya ngono, unapizi huko, basi watu ndo wanachukua mafuta hayo wanafanya kufanya safari zao. Wachawi ni watu wabaya kwa kweli. Lakini nikwambie jambo tu, haya yote yapo na yanafanyika, na lakini hakuna maradhi yasiyokuwa na dawa. Huo ndio utaratibu wa Mungu aloweka, na tukubaliane kwamba kwa Mungu hakuna kubwa. Ndio maana Mungu amefundisha jinsi ya kujitibu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ametupa tiba kwa kujua kwamba haya mambo tutakutana nayo huku duniani. Kwa hiyo lazima amekublock pale, amekuwekea vitu ambavyo ukivitumia basi itakuwa hayo madhara utapukana nayo. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, tunakwenda kutazama dua lenyewe. Sasa kabla tujaanza kukufundisha hilo dua lenyewe ambalo ukisoma katika maji hilo dua, alafu unapuliza katika maji hayo, unachukua pale ndoo yako na maji yako masafi kabisa, lakini na wewe mwenyewe unatakiwa uwe umetia udhu vizuri kabisa, alafu sasa ndiyo utaanza kusoma hilo dua katika maji. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kuna mtu ambaye anaweza kusoma dua hii mwenyewe akajifanyia, lakini kuna mtu ambaye hawezi kujifanyia dua hii mwenyewe. Sharti la kwanza la dua hii ambayo naelekea kukufundisha, sharti lake la kwanza, kama unafanya mwenyewe basi jitahidi sana uwe na udhu, lakini pia utakapomwomba Mungu usimtilie shaka juu ya kile unachokiomba katika matatizo yako, kwa sababu Mungu hapendi kujaribiwa. Mungu anapenda kuombwa. Kwa hiyo utakapofanyiwa hii dua ama utakapofanya, basi usije ukasema sijui itakuwaje, sijui. Hapana, hii dua amefundisha Mungu na mwenye kukutibu wewe ni Mungu. Kwa hiyo ondoa shaka, ni 100%. Kukusisitiza tu katika jambo hilo kwamba dua hii mimi nimewafanyia watu wengi sana na wengi wamefanikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mfano mmoja naweza nikakutolea. Kuna rafiki yangu, nisingependa kumtaja jina, alikuwa na shangazi yake. Shangazi yake huyo alikuwa na ujauzito. Alipokuwa na ujauzito, alivyopima nadhani ujauzito takriban miezi 3. Baadaye akawa akienda hospitali akipima ujauzito ule hauonekani. Hauonekani kabisa. Na yeye mwili wake husikia kuuma, huwa analala hovyo, usingizi haelewi, mwili unamuuma bila sababu yoyote. Basi yule rafiki yangu, kwa kuwa tunafahamiana, akanitaka ushauri. Ndugu yangu, mimi naomba ushauri bwana, kuna 1 2 3. Nikamwambia hakuna shida, chukua dua hii mfanyie hivi na hivi na hivi. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ile dua ikamsaidia. Baada ya siku 3 akaenda hospitali akakuta ujauzito upo na ule mwili kuuma, magomvi na mumewe yote yameondoka kwa kutumia dua hii ambayo ninakwambia. Lakini kuna kitu kimoja, nikishakufundisha dua hii, kuna kitu kimoja nitakuwa sikupi, kwa sababu sio dua yote nitakupa, lakini kuna jambo moja kabla ya kufanya dua hii unatakiwa pia ulifanye. Sasa hii kwa wachawi wakisikia ndio itakuwa njia yao sahihi kabisa ya kutumia ili kutukwamisha katika dua zetu. Sasa hii sio mbaya, mimi nitabaki nayo, lakini naamini katika hichi ambacho nakupa kitakusaidia 100%. Sasa basi, kama unaweza kufanya mwenyewe utafanya, na kama unaona huwezi kufanya mwenyewe, basi namba zangu zipo hapo katika thumbnail hiyo niloweka juu hapo, utaona namba zangu za simu, ama kwa kukutajia tena zaidi naweza nikakwambia 0712 17 69 10. Sasa twende katika dua yenyewe. Cha kwanza unachukua maji mazuri kabisa, maji safi, unaweka pale na unatawadha, na ukishatawaza unageukia kibla. Ukishageukia kibla, unachotakiwa kukifanya wakati unageukia kibla, unaanza kusoma Surat Fatiha almaarufu sana inajulikana kama Alhamdu. Hii Alhamdu utasoma Alhamdu 41. Utasoma Alhamdu yani Surat Fatiha mara 41. Kila mara utakayosoma, ukisoma mara moja unapuliza katika maji, ukisoma mara pili unapuliza katika maji, hivyo mpaka mara 41. Hiyo unapuliza. Lakini baada hiyo Alhamdu utasoma dua aliyosoma Nabii Yunus ambapo alipokuwa katika tumbo la chewa akihitaji msaada wa Mwenyezi Mungu, na ndipo akasoma nyiladi ambayo alisoma mara 41. Sasa hapa napo utaisoma mara 41. Hiyo nyiradi alisoma Nabii Yunus, la ilaha ila anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. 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 Hii utaisoma mara 41. Na utakaposoma, kila ukisoma utakuwa unapuliza katika maji hayo ambayo umeweka maji yako masafi katika ndoo. Baada ya hapo utakuja utasoma Hayatu Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Utaisoma hii Hayat Kursi mara 7. Hii Hayat Kursi ni aya kubwa sana hii. Watu wanaichukulia kama kawaida tu. Hii ni aya kubwa sana. Hii Hayat Kursi kwanza wakati inashushwa duniani ilishushwa na malaika 70,000. Imagine, chukulia wewe kidunia dunia tu, ni mtu maarufu labda ndo unatembea, alafu kuna mabodyguard 70. Hivi huyu mtu unaweza ukamgusa? Huwezi. Sasa hii Ayat Kursi wakati inashushwa ilishushwa na malaika 70,000. Kwa maana ni sura, ni aya ambayo nzito sana. Kwa hiyo yenyewe utaisoma mara 7, utapuliza katika maji. Baada ya hapo sasa utasoma Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Hii utaisoma mara 7 pia. Alafu utasoma Qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Inayo utaisoma mara 7. Sasa hizi utazisoma katika maji, lakini ukumbuke kwamba utakaposoma lazima uanze na bismillah. Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, hivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim, kul a'udhu birabbil falaq. Sio ukurupuke, usome vizuri kabisa na uwe na udhu. Usisome una udhu ukasoma, unaweza usipate hata majibu mazuri, kwa sababu hii ni Qur'ani. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sasa kabla hujaanza kusoma dua hii, utatakiwa umtake msamaha Mwenyezi Mungu mara 100. Utamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Alafu utamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim mara 100. Alafu ndipo utaanza kusoma hizo alhamdu, utaanza na 41. Na ukimaliza utafanya vile vile kama ulivyoanza. Utaleta istighfari, utamtaka msamaha Mungu mara 100 na utamswalia Mtume mara 100. Ukishapuliza katika maji yako hayo sasa, ushamaliza kupuliza, ndipo hapo ambapo sasa hayo maji yatatumika kukoga ndani ya siku 7. Hayo maji yatatumika kukoga ndani ya siku 7. Kwa hiyo siku ile ile utatumia kukoga maji hayo, utachota kidogo, utachanganya maji ya kawaida, utakoga ndani ya siku 7. Lakini masharti yake sasa, usikoge ukiwa chooni, usikoge ukiwa chooni, uruhusi kukoga ukiwa chooni. Unatakiwa ukoge sehemu ambapo ni tohara. Sasa kama ndani unaweza ukakoga kawaida, alafu ukachukua jagi lako moja au mawili, ukaingiza miguu yako katika beseni, ukavua nguo zako zote chumbani kwako, ukajimwagia. Kwa lakini utafanya hivyo ndani ya siku 7. Kuna hali unaweza ukazisikia, kwa hiyo usiziogope. Inategemea na maradhi uliokuwa nayo, hali yoyote ile inaweza ikajitokeza. Hivyo usiogope, endelea kukamilisha. Lakini nikutake ushauri tena. Hizi dua mara nyingi hufanywa na watu wengi. Watu wengi hufanya dua, lakini sharti ya dua hizi unatakiwa ufanye, kama huwezi kufanya mwenyewe, namba zangu za simu zipo hapo, unaweza ukanitafuta. Au la, kama uko mkoa wa mbali, unaona kuja huku kwangu utapoteza nauli nyingi, utafanya hiki na hiki, unamtafuta mtu ambaye kwanza awe mwaminifu, yani asiwe mtu ambaye mwenye tabia chafu chafu, mtu ambaye anazini zini sana wanawake wa watu, mtu ambaye mwongo mwongo sana, mtu ambaye yani hana uaminifu tu katika jamii. Huyu mtu usimfuate kukusomea hizi dua, kwa sababu hizi dua kubwa, na mtu anayefanya pia anatakiwa awe anafuata masharti mazuri tu ya kimungu. Nadhani utakuwa hapo umenielewa, na kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu na somo hili, basi naomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa sasa nitakuwa nawaletea masomo mbalimbali, lakini pia kama utakuwa na shida zaidi unaweza ukanitafuta kwenye simu ukaniuliza. Lakini kuna neno nilisema kabla kwamba kuna kitu ambacho hapo sijakitaja, lakini vyote utavisoma hivyo, lakini kuna kitu hapo sijakitaja. Sasa hicho mara nyingi sitaki nikitaje humu. Kama unataka kufanya hiyo dua either mwenyewe ama kumfanyia mtu, basi nipigie simu zangu hapo, niambie bwana, nataka kumfanyia mtu, nafanyaje hapa, iko kitu. Kwa mimi nitakwambia kitu gani natakiwa kifanye, alafu nitakwambia kaendelee kumfanyia. Nadhani utakuwa umenielewa zaidi. Hii nimetoa ni faida kwa ajili ya watu wote wenye matatizo. Basi Mwenyezi Mungu atuepushe na atuondoshee matatizo haya yanayotokana na binadamu na watu wabaya na watu wenye vijicho, kwa sababu wako wengi kweli kweli watu hawa, na watu hawa hatuwezi kuwaepuka kwa kweli, na hatuna namna, kwa sababu ni watu ambao tunaishi nao katika jamii, ni watu ambao tunakula nao, ni watu ambao tunafanya shughuli nao, ni watu ambao marafiki zetu, tunalala nao, tunaamka nao. Kwa hiyo hakuna namna. Namna ya kuepuka ni kuhakikisha tu sisi kama sisi tunapambana na kujiondoshea matatizo yetu.
Nadhani utakuwa umenielewa. Sasa ukishamaliza dua hii, hapo utakuwa tumemaliza dua, utamaliza siku 7, na siku 7 hizo sasa utakuwa tayari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utaona mabadiliko na utakuwa umepona. Sasa kitu ambacho kinafuata baada ya kupona, unatakiwa kama ulilogwa aidha uchawi wa kawaida ama wa kijini, unatakiwa ufanye dua ambayo ule uchawi urudi kule kwa mtu aliye kuloga. Yes, alikukusudia, basi natakiwa umrudishie ule uchawi. Hapa nako utafanya nini? Kuna dua maalumu ambaye utaifanya na nitakuelekeza katika video itakayofuata. Kwa maana katika video itakayofuata nitakuelekeza baada ya kujitibu. Sasa hapo katika hatua ya kwanza tushajitibu na siku 7 hizo tumemaliza. Sasa tunahitaji tupate dua ambayo ule uchawi wetu aliologa umrudie, lile jini lake aliyetuma limrudie. Tutasoma nini hapo? Usisahau kuangalia video itakayofuatia ya masomo yetu haya ya dua za kutibu pamoja na dua za kinga. Mimi naitwa Mr. Mengi aka Kisiki, unaweza ukaniita ama unaweza ukasema Ustaz Mengi. Mimi nina majina mawili, naitwa, naweza nikaita Mengi ama jina langu lingine Nasoro. Sisi watu wa Pwani tunakuwa tuna majina mawili mawili. Kwa mimi jina langu naitwa Mengi au Nasoro. Lakini pia mimi kama unahitaji dua hizo maalum, namba yangu iko hapo, utanipigia, utanieleza, nami nitazama uwezekano. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tunasaidiana ili tufikie malengo na tuondoshe matatizo haya ambayo yanatukabili hapa duniani, kwa sababu wachawi imekuwa ni vita kwetu. Wachawi wamekuwa ni watu wabaya kwetu. Wachawi wamekuwa ni watu ambao wanatuandama sana. Lakini si wachawi tu, watu wenye husuda, watu wenye roho mbaya, na ndio maana vijana wengi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu ya vijicho vya watu, uchawi, majini. Ni mijitu tu ambayo ina roho mbaya tu kufanya mambo ili kukucheleweshea maisha yako. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo, lakini juu ya yote tumtegemee sana Mwenyezi Mungu. Tumtegemee sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anapenda sana kutegemewa, ndo kila kitu. Sasa ndugu yangu, wapo matabibu ambao wanakutibu, ukienda wanakutibu, lakini siku hizi uwe makini sana, matapeli ni wengi. Unaweza ukaenda huko mtu akachukua tu vitu ajabu ajabu akakumwagia, akakufanyia hiki, kumbe kukongopea tu kutaka kukulia hela yako, akakwambia lete ng'ombe 6, sijui lete, mwisho wa siku anakula nyama, cha maana hakuna. Kwa hiyo tutumie dua hizi ambazo zilitumika na watu wakubwa wa zamani, wacha Mungu wa zamani, na zikasaidia. Na sisi wenyewe ambao tunakupa dua hii tumeshatumia sehemu nyingi, tumeshawapa watu wengi wametumia na wanapiga simu na kumshukuru Mungu juu ya lile ambalo limewatokea. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana dua, kwa sababu kati ya Mungu na mwanadamu kuna utofauti kidogo. Binadamu hapendi sana kuombwa, yaani ukiwa unamuomba omba sana mtu anachukia wakati mwingine, lione linaniomba. Lakini Mungu mara nyingi anapenda yeye kuomba. Mungu ukimwomba anafurahi sana, anafurahi sana, anajua kweli mja wangu ananikumbuka. Kwa hiyo tumuombe yeye atuondoshee matatizo na atuweke katika hali nzuri, ili tuondokane na shida zote hizi ambazo zinatukabili. Basi asante, najua utakuwa umejifunza kitu. Kama wewe una tatizo, kama wewe una jambo lolote katika hayo niliyokueleza hapo, basi jaribu kuwasiliana nasi kwa namba hiyo niliyokupa hapo. Nadhani kwa uwezo wa Mungu kila jambo litakaa sawa tu. Kwa uwezo wa Mungu hakuna kinachoshindikana duniani.
Kila kitu kinawezekana. Mungu ni mmoja na Mungu ndiye kila kitu, hayupo wa kumzidi yeye. Asante kwa kunisikiliza. Karibu.